Alright, okay, that's fine.
Mhm. Oh yeah.
Ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale na Video Vidonga huyu hapa. Jioni zetu ndio hizi, tafrija zimeitika, cheers kila kona kutokea Clouds FM, the People Station 88.5 Dar es Salaam.
Mm. Naam.
Yeah, na kabla hujapewa page number 1 leo tunatambua kwamba tunasikilizwa na umoja wa chama cha madaktari, manesi na wauguzi waadilifu, wanaitwa Chamawawa.
Nice. Chamawawa.
Chamawawa.
Mm.
Unajua inavyotakiwa ni kwamba kila daktari au kila nesi, kila muuguzi anatakiwa kuwa mwadilifu, mwadilifu kwenye engo mbalimbali.
Eh. Mm.
Na moja ya uadilifu kwenye hiyo sekta ni pamoja na kutunza siri za nani?
Za
Za
Mgonjwa.
mgonjwa.
wagonjwa.
Yes.
Mm. Mm.
Sasa kumekuwa na baadhi yao ambao wakati mwingine wanakuwa wanakosa maadili
Mm.
Mm.
au sio waadilifu, kwamba anatoa siri. Unamwona yule dada.
Mm.
Hawafuati ethics za kazi yao.
Yeah, hawafuati ethics za kazi zao.
Mm.
Mbaya sana.
Haya ndio yale mambo ukiwa umepima alafu ukipita mtaani kama ndio ulipimia hospitali ya mtaa ama vipi.
Kila mtu anajua. Mm.
Watu tu wakikaa unamwona yule dada? Yaani tumuonee huruma tu.
Mm. Kuna wengine
Hana hata siku 18.
Mm.
da kubadilika.
Hadi wengine wanabagua hospitali za kufanya vipimo.
Mm.
Ah, meshakuwa kwenye mahusiano tukatakiwa kwenda kucheki mahali. Nilivyofika pale hospitali, kwanza nilivyofika tu reception, nilivyoyakuta yale mazingira nikamwambia hapa siingi.
Mm.
Eh.
Unaona sasa?
Yaani tu nikaogopa tu nikasema a siingi.
Hapo utajikuta mitandaoni mapema.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia tu mtu siingie, tukatafuta hospitali nyingine. Hapo kidogo ina privacy na nini. Hapo nakuta vipimo vyako vyote viko huko.
Mm.
Na taarifa watu kesho wanayo.
Mm.
Mm.
Unaona mambo kama hayo. Kuna wale wengine ambaye unakuta, unajua mtu akiwa anaumwa, kwa mfano ukimpeleka mgonjwa hospitali, panicking yako inavyokuwa inakuwa ni tofauti na yeye daktari au nesi, kwa sababu wanaona wagonjwa wengi.
Mm.
Yeah.
So wewe unaweza ukawa umeshtuka, umepanic, unalalamika, unapiga, unajua ile una stress ndugu yako anaumwa au mtoto wako,
Yeah.
Yeah.
lakini wao wakakunyari, yani I understand they know kwamba kiwango gani kinakuwa ni extra, lakini ukinifanyia vile ambaye nina mgonjwa wangu nakuwa najisikia vibaya zaidi, so haina sababu ya kunifanyia hivyo.
Mm.
Au mgonjwa unakuwa wewe wewe, lakini kuna namna unavyopokea. Yaani wewe si unasikia maumivu na ule uoga wa kuumwa.
Kaa hapo.
Mm.
Mm.
Yeye anajua ni tatizo unaloumwa dogo, lakini kuna namna hata akikujibu ni kama wewe tulia na wewe.
Ana
Hivi umeona mwenzako yule pale amefanya operation ya moyo.
sijui kwa nini lakini
Yaani anakutisha eti unanitisha na magonjwa ya mwingine. Umeona yule pale anaumwa figo, ana sukari ya nini, na katulia.
Mm. Mm.
Wewe tu malaria, hebu jikaze wa kiume wewe.
Mm. Kama kufa utakufa tu.
Sio hivyo bwana.
Sio hivyo kweli.
Mm.
Mm.
Yeah, mi nategemea nikienda pale hata kama naumwa, hata kama nimejichoma kidole kidogo.
Mm.
Mm.
Mimi naona kama wale ni wafariji pia. Ukiachia mbali kwamba wao ni wanatusaidia kupata matibabu, lakini wale ni wafariji pia.
Yeah.
Mm.
Unajua kuna namna ambavyo ukienda hospitali alafu daktari atakavyokuongelesha ama nesi ambavyo atakuongelesha, hata kama hujapata dawa, wakati mwingine unaweza ukashusha pressure kwanza ukatulia.
Ukajisikia uheni.
Kabisa.
Imagine umefika reception alafu nesi akakuona akakupokea vizuri, ukaona kabisa au muuguzi au daktari amekupa attention yake.
Mm.
Sio kwamba anaongea na wewe huko anaongea anashika simu.
Mm.
Bana vipi? Kwa hiyo ile ile ulipata? Sio nini? Kaa pale kwa. Sasa ile yani akupi bado umemwambia bana naumwa
Mm.
Mm.
au labda nimeanguka au natokwa damu na nini. Anasema subiri anakuja kukuchukua sasa. Sasa nani hivi mama nani alikuja jana? Ah, maana tulikuwa naye kwenye kikao, you know? Like yani akupi attention.
Yaani unaona kama jamani itakuwaje?
Inakukata hiyo.
Inakuwa sio poa.
We understand kwamba wanapokea wagonjwa wengi, yani you're not the only one, lakini tujitahidi kidogo kutuonea huruma sisi kwenye hiyo moment tunaumwa, hatuna mtizamo wenu.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo yani mnazidi kutuumiza sometimes na nini.
Na kupaniki zaidi.
Yeah.
Kuna mmoja alishanizungusha kwenye wodi mpya.
Mm.
Yaani nimefika naumwa, nimesha nasubiri kwenda kufanya vipimo. Akaniambia nikwambie kitu, ni hospital private.
Yeah.
Akaniambia njoo kuna wodi yetu mpya VIP tumefungua. Sasa ukikaa sawa, tunataka mje mtusaidie kupromote. Nilimind. Nilimind. Mimi naumwa, nasubiri sawa kuna foleni.
Akakwambia ukikaa sawa.
Yes.
Kwamba ukikaa ananipeleka kwenye wodi, anaanza kunizungusha, hii ni VIP, hapa tutaanza kulaza.
Yeah.
Mm.
Nitamani nimwambie dada, I wish ungejua ninavyoumwa hapa, nataka nipone.
Jisikia.
Lakini nikaa naenda naye tu sawa, nikamwambia hamna neno, nitakuja.
Mm. Kuna wale wanyama ambao yani hawakujui, hawajali wewe ni nani, lakini wanakupokea kwa love kubwa kabisa.
Yes. Big time.
Yani wao wako pale kabisa kwa ajili ya kukusaidia. Yani mad love sana kwao.
Yeah. Yeah, na tukuelezea hapo ni kwamba kuna wale wauguzi au madaktari ama manesi Waadilifu ambao yani haijalishi wewe una pesa ama hauna pesa, haijalishi wewe ni tajiri ama sio tajiri, haijalishi wewe ni mtu maarufu au ni kiongozi au sio yoyote katika hili taifa, lakini wanakupokea vile vile na wanakutreat the same wanakupambania vile vile pia ipasavyo.
Na wanakupambania vile ipasavyo.
Unajua kuna saa nyingine mi wakati mwingine ukienda kwa daktari unajua labda unaumwa, unajisikia vibaya kichwa, lakini daktari anavyoongea na wewe, yani kuna namna fulani unashusha pumzi, yani kwamba pole sana.
Naam.
Mara nyingi hiyo inatokeaga, lakini inapotokea kama hivyo, of course usipate pressure, isikupe shida sana, ni vitu ambavyo vinatibika tu. Hiyo baada ya siku mbili tatu hapa utaisahau. Yani inakupa hope.
Hope kweli.
Au anakuwekea mazingira ya kwamba ujione kwamba amekusikiliza na ame pay attention.
Na hiyo inasaidia sana. Unajua kuna saa unaenda unajisikia labda kama kichwa kinauma kinataka kupasuka, lakini ukianza kuongea naye ghafla tu unasahau kwamba kile kichwa kilikuwa kinakuuma kiwango kile, kwa sababu maybe kinakuuma na mawazo mengine, umetoka kugugo, una magonjwa umejiandikisha kichwani mwako.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vinakuwa vingi.
Sema hiyo ya kutoa siri nayo hiyo ni muhimu, hiyo tuizingatie.
Yani ya muhimu sana.
Tuwape shout out sana wale wote ambao wanatunza siri za wagonjwa.
Ya muhimu sana. Yaani kurekodi siku hizi, why are you doing it?
Yeah.
Wengine wanarekodi hawa ndo unarekodiwa.
Yeah. Yani kama unamuona Frida yule? Yani acha tu.
Msitufanyie hivyo.
Yani unaweza kuona mtaani anawaambia wenzake kabisa, unaona huyo? Sema msiseme lakini huyu hata siku 18 sio kama anazo.
Wewe umewezaje kusema mimi siseme?
Yaani huyu ataanguka sio hivi karibuni.
Leo fulani nikupe story, leo fulani kaja pale hospitali.
Yeah.
Bana, leo
Anaumwa yule, we msikie tu. Jamani, kwani nimekukosea nini?
fuatilia habari hiyo, mtasamee. Ni masosi wangu nawapenda lakini
Anakupiga picha, anafuatilia habari hiyo.
fuatilia habari hiyo, nimeona fulani.
Lakini usinitaje.
Noma sana.
Sema lakini pia kuna wale madaktari ambao wanajuaga kutupaisha roho pale ambapo umeenda kupima vipimo ambavyo una wasiwasi navyo, alafu wakati wa kukupa kipimo majibu yashatoka lakini hakupi direct, anaanza kukuuliza maswali.
Anakufafanulia magonjwa ya hivi yanakuwa yanasababishwa na vitu gani. Why are you doing that to me?
Hapo anakuuliza kama vipi ukikutwa nao itakuwaje, labda umejipangaje?
Yaani itakuwaje? What if hapo mimi moyo wangu uko mbele nikazimia, alafu nikaenda. Wewe msitufanyie hivyo bana.
Au kulazimisha tu unapima magonjwa mengine hata hujaenda kupima wala nini. Pima na hivi, daktari mimi mbona ungepima tu na nini.
Sema ile ni msaada, anakusaidia kujua lako ni muhimu.
Anakusaidia. Kujua afya yako ni muhimu by the way. Sisi wanaume hatucheki afya lakini ni muhimu sana.
Sana.
Nimeona pia watu wengine wanakuja kushtukia baadaye, unakuja na kansa imefika stage labda stage ya juu zaidi, au ugonjwa mwingine wote ushasambaa sana.
Yeah.
Lakini ingekuwa labda tuna taratibu za kufanya hivyo kila wakati, tungekuwa tumejua mapema, tungeudhibiti.
Ingekuwa rahisi sana.
Yeah.
Kuna wale ambao wao sio madaktari, sio manini, lakini ni wapenzi wa madaktari. Kwa hiyo unakutaga yani mtu na mke wake labda wakiwa nyumbani, daktari mume wake kwamba unajua kazi, watu wengi tunazungumza vitu vya kazini.
Yeah.
Anampigia story mke wake, akimaliza tu kupiga kesho mke wake anatafuta watu, anakaa kwenye kikao, anaanza kuhadisia. Kwa hiyo stories zinaenda. Unakuta sio mume kama daktari ameamua kusema, lakini mkewe au yani huyo mwanaume ameenda kutangazia watu wote, kwa hiyo stories zako zitaenda.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui inakuwaje hapo.
Kabisa. Au hata Frida hapa inawezekana hajawahi kutangaza kwenye radio kwamba yeye ni mjamzito.
Kwa
Hajawahi kusema chochote, ameenda hospitali.
Again, sio mjamzito.
Sio mjamzito.
Let's not confuse this thing.
Lakini umeenda hospitali pale unashangaa, hii wewe ulikuwa hutaki kusema kwenye radio Frida. Lakini unashangaa baadaye unakuja umeandika Frida Amani mjamzito.
Na picha hizo hapo.
Jamani.
Na picha hizo hapo.
Sio sawa, msitufanyie hivyo jamani.
Sio sawa.
Tena mimi yani nikiwa msinifanyie hivyo kabisa. Msiniharibie mipango.
Kwa wale waadilifu wanatisha. Jana tulikuwa tunaongelea ile swala la watu kusaidiana namna ya kupampu, kumsaidia mtu kuweza kama amezimia na nini.
Yeah. Mhm.
CPR.
Na tukatoa mfano kwa Professor Jena, daktari tulimsikia Dr. Isaac.
Yeah.
Tukasema tukashauri kwenye shule wafanye hivyo. Kuna mtu kutoka Muhimbili alinitumia video kuonesha pale Muhimbili wanazo hizo taratibu za kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Nice.
Na hata wale ambao wanatoaga huduma ya kwanza wale wanaoitoa katika michezo kama Simba na Yanga na nini, huwa pia wana video wanaitumia kama kutoa elimu hata kwa watu ambao wanaenda kwenye zile mechi.
Mm.
So alishare na mimi ile video niliona. So kuna baadhi ya vitu kumbe huwa vinafanyika.
Nice.
Yeah.
Kuna habari niliona Kenya pia. Nadhani hata Kenya nao wana haya matatizo kwa kumalizia kwenye hiyo topic. Nadhani Kenya pia nao kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa na haya matatizo ya kutoa siri za watu na nini. So kuna rafiki wa rafiki yangu alikuwa anafanya kazi hospitali moja. Sasa siku hiyo wakawa wameambiwa, ilikuwa ni siku ya ukimwi duniani.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wameambiwa wafanyakazi wote wapime kama mfano.
Lakini sasa majibu ni siri, lakini yeye mwenyewe akakataa. Akasema wafanyakazi kama 8 hivi walikataa. Wakakimbia.
Unaona sasa?
Yani wakajua hapa hospitali kwetu hapa nipimwe hapa.
Tunajua hapa tunajuana.
Onani aone hapa kama naumwa au akute naumwa, inakuwa mieyusho.
Noma sana.
So bana, siri ni muhimu sana.
Oh yeah.
Siri hata kwenye maisha tu ya kawaida ya binadamu. Mtu anapokupa kitu chake, anapokuambia bana, you know what, hii ni siri. Hebu friji ligandishe yani.
Ishi nayo.
Hivi kwani inakuwaga shida nini yani? Kwa nini yani wage shida yani mtu aanze kwenda kuongea?
Si ujuaji, unataka kujua, kana unajua zaidi una exclusive. Siku zote pale unakaa una exclusive.
Of course.
Au umepita sehemu kwa mtu umekuta ametolewa vyombo nje anadaiwa kodi. Hey, wewe unaweza kusambaza taarifa za nini bana? Kwani usimstiri tu bana? Sio poa.
Kuna siri na siri, lakini pia kuna siri zingine mimi mnisamee zikitoka kutoka kwangu, mnisamee kabisa. Zingine all good, yani
Kwa hiyo unatufundisha tusikuamini humu ndani.
Kama siri gani?
msiniamini kwa 100%. Hamna bana, mimi mniamini.
Yeah.
Yaani kuna ule umbea ambao hapo tuendelee tu. Nyie wote tu huo umbea huwaga hata sehemu fulani mtakuwa na nyie mmeshajikuta umeropoka. Siri fulani za kawaida ambazo haziwezi kuumiza mtu nafsi.
Of course kuna, nadhani hiyo sio siri basi, inaweza kuwa ni conversation ya kawaida, right?
Ambayo haiwezi kumuumiza mtu nafsi.
Yeah.
Hizo mimi nitazitoa sana.
Lakini kusema kwamba nani Millard Ayo amemkopa mara 5 Frida Amani mwezi huu, hiyo ni siri.
Hiyo sasa hiyo ni siri. Yeah.